Na najua Bwana atakubariki. Leo asubuhi ya leo, I want to just to talk about how to reign in wisdom. How to reign in wisdom. Kwa sababu kila mtu wetu yoyote yule tunahitaji hekima. Na wakati unajua siri ya kureign, kutawala, how to reign, kutawala na hekima. Wakati unajua hivyo, maisha yako lazima ibadilike. Bwana asifiwe sana. And we are going to read from the book of Proverbs, chapter 1. Proverbs chapter 1, verse 7. The Bible says, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction." Let us pray. Everlasting Father, in the name of Jesus, we thank you. We love you, we honor your name. We magnify and glorify your name. As you minister to us, Jehovah, how to reign in wisdom. We pray, God, for your wisdom upon our lives in the name of Jesus Christ. For God, your word tells us that at the beginning, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. How I pray that God, this word is going to change our lives, is going to change us, oh God, in a very special this morning, in the name of the Lord. We love you, Father. We bless you and we honor your name. In Jesus' name we pray and give thanks. Say amen. Praise the name of Jesus. So when we talk about wisdom, we talk about wisdom, or the meaning of wisdom, we can say to make wise choices. When we make wise choices, that is wisdom. Also, it is the ability to apply God's word to the details of Christian life. Every time, kila wakati unapoachilia neno la Bwana katika maisha yako kuwa Mkristo, hiyo ni hekima kubwa sana. Pia tunaona ya kwamba it is acting on the truth of God's word. Ni ile kufanya kwa ukweli kupitia neno lake Mungu. Also, wisdom is the art of Christian living. Hauwezi ishi bila hekima. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunahitaji hekima. We need wisdom. So one of us, each and one of us need wisdom. We see we all need the wisdom of God, not the wisdom of men, lakini tunahitaji hekima yake Mungu juu ya maisha yetu. Tunapoangalia Mungu mwenyewe, he created, he made the world wisely with great skill. That is God. He made the world. He created the heavens and the earth. Na akaumba vyovyote vile, na aliviumba tu kwa sababu ya nini? With great skill, with great decision, with wisdom, making everything kwa sababu ya hekima. Bwana asifiwe sana. And this morning tunaomba asubuhi ya leo that you are asking the mind of God to be your mind. This morning tunauliza Bwana that God, I need your mind. We need the mind of God. We need that wisdom of God for us to reign in this world. We cannot reign here on earth bila hekima yake Mungu. Kwa hivyo tunahitaji hekima. We need wisdom. Hallelujah. So I want to talk about three ways how to reign in wisdom. Three ways on how to reign in wisdom. Number one, we have said, when you want to reign in wisdom, you must have the fear of God. When we talk about the fear of God, ama kumuheshimu Mungu, kumhofu Mungu, ni kusema ya kwamba lazima urespect nani? Mungu. Lazima uwe na unyenyekevu, have humility. You have that humility to your God. There is that honor. There is that honor. When you say you fear God, you're not fearing God as you fear the lion, as you fear the buffaloes, as you fear those bad things. No, you have the fear of God because you respect God. And when you respect God, you have the mind of God in you. Uko na ile hekima ya Mungu ndani yako. Kwa hivyo inaonyeshana ya kwamba ile hekima ya Mungu ambapo iko ndani yako, utarespect Mungu wako, utaona Mungu wako. There is that relationship. Kuna ule uhusiano wako na Mungu. Wakati you fear God, the Bible tells us that the fear Of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Hallelujah. So every time you fear God, it means kuna ule uhusiano. There is that relationship with God. There is that relationship. You have told God, I need you God. I know you God. Nakuheshimu, nakujua. Kwa hivyo kuna ule uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. And when you have the wisdom of God, because you have the same mind of God, what do you do? You hate what God hates. And you love what God loves. Hello? Bwana asifiwe. Unapenda kenye Mungu anapenda na kenye Mungu anadharau unaifanya nini? Unadharau. Kwa sababu gani? Uko na ile hekima yake Mungu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. So fear of God is obedience to God. When you say you fear God, there is that obedience. Kuna kule kumhofu Bwana. Kuna kule obedience inanipotea. Obedience to God. Kumtii Mungu. Kuna kule kumtii Mungu. Kwa sababu gani? Kama unapenda kenye Mungu anapenda na unadharau kenye Mungu anadharau, lazima umtii. Kwa hivyo namba moja tumesema you have to depart from evil. And that is what the Bible is telling us. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom. Fools, wapumbavu. Kiswahili nasema wapumbavu. Wapumbavu. Despise, hawapendi hekima. They despise wisdom na instructions. And because we have God in us, we need to reign in that wisdom, the wisdom of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo tunaona wale watu wote walimhofu Bwana, walienenda na hekima yake Bwana, naye Bwana aliwapigania vita vyote, naye Bwana alikuwa anaandamana pamoja na wao. Kwa sababu gani? Walijua siri, hatuwezi bila hekima yake Bwana. Kama Mungu ndiye muumbaji, kama Mungu ndio vitu Mungu wa vile vingine vyote, naye Mungu wetu ninapomtumikia, ninapomtegemea, naye Mungu ananishindania. Kwa hivyo siku ya leo na asubuhi ya leo unahitaji hekima yake Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Number 2, how to reign in wisdom. Take time to search. Take time to search. Time of discovery. Take time to search. Hallelujah. Na hapo wakati nilikuwa nafikiria take time to search. It is time to search by the power of the Holy Spirit. By your own power you cannot make it. Na hapo ndipo unakuta when you want the wisdom of God, you take time to discover. Na unaposoma Proverbs 30, ilikuwa inanitia nguvu sana. Verse 24. Kuna wanyama watatu, wanyama wanne, na ni wadogo sana katika ardhi hii, na hao wanyama ni werevu sana, na wanatakini time to search. They take time to discover. Proverbs 30, mimi nitaisoma hiyo 24, the Bible says, there are before things which are little upon the earth, but they are exceeding wise. The ants are a people not strong, yet they prepare their meat in the summer. Siafu. They are very little. Na kasiafu kakikuuma hivi, hey, ni kachungu sana. Lakini ni kadogo sana, kwa sababu hata ukikula na kasiafu unakabonda mara moja. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia kwamba hatu tu vitu tudogo sana ati kanajua kutayarisha chakula yao ama nyama yao wakati kama sasa wa kiangazi, in the summer. They are very wise. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati drought inakuja, kale kasiafu kako na chakula ya kukula. Very wise. The conies are but a feeble folk, yet Make their houses in the rocks. Tu ni kama tu tunaitwa tushagathi, tushagathi. Unajua tushagathi? Tuwe tushagathi. Unatujua tu tunakimbiaga hivi. Hello? Tunatengenezaga. Kale katika wanafanya nyumba zao katika rocks. They are very wise. Hata ukijaribu kukashika chui kanachomoka kanasonga. Very wise. Bwana asifiwe sana. Those three things, we have another, the spider taketh hold with her hands and is in king's palaces. Angalia ka spider kanatengeneza tu kawebu tu kadogo hivi. Kanatengeneza tu. Ila tu usome na ile lugha utaelewa hiyo maandiko. Ni kadogo sana ka spider. Hata ukikaona tu na kakanyaga, si ni kweli? Hello? But very, very wise. Another small thing we see here, the spider. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba when we want to take time to search, take time to discover. We need wisdom to reign in wisdom. Lazima tutawale na hekima. Kwa hivyo unapoangalia watu ambao Mungu aliweka kwa hiyo hekima, tunaona mtu kama Isaka. The Bible tells us in Genesis 26 ya kwamba Isaac alipanda wakati wa kiangazi. He reigned in a very high wisdom. Isaac alipanda wakati in the wilderness. And in the wilderness there is no water. Hakuna mvua. It's a dry land. But we see Isaac planted in that land. Akajua siri, wakati wa kiangazi nitapanda. Kwa sababu gani? Ya hekima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. He watered the crops in the wilderness and harvested a hundredfold harvest. But the Bible tells us that the Philistines, they envied Isaac. Wakaanza kumsikilia wivu. Kwa sababu gani? Alitajirika kwa nchi ambayo sio yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So when you reign in wisdom, you need to take time to search. Search the word of God. When you sit down, meditate the word of God. Tafakari lile neno. Unapolitafakari lile neno ambalo unalisoma, search for great ideas through that word. We need the wisdom of God. Na wakati uko na hekima yake Bwana, unaona ya kwamba utakuwa na ideas, new ideas zitaanza kuja katika maisha yako. Tunaona Isaac aliketi chini akaanza kusearch, what can I do? Nimekumbuka katika nchi hii ambayo ninaenda Gerar, ninakumbuka baba yangu, mababu zangu alikuwa amechimbua visima, the wells, na zile visima zikafunikwa. Tunaona Isaac akaanza kuchimbua visima za baba yake. Hallelujah. That is great wisdom. He was searching for wisdom. He was learning in wisdom. Bwana asifiwe. Akichimbua ilikuwa inafunikwa, anaenda kufungua ingine inafunikwa. Hakukata tamaa. Hallelujah. When you are ready in wisdom, you don't give up. Tell your neighbor, don't give up. Hallelujah. Just speak to your neighbor, don't give up. So you have to take time to search. Don't give Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndio tunaona ya kwamba kupitia hekima, we see by wisdom kings reign. Wafalme wanatawala. By wisdom utatawala. Hallelujah. Kupitia hekima utatawala. Utatawala jamii, utatawala taifa. Bwana asifiwe sana. We see by wisdom kings reign. We see by wisdom rule, kings decree with justice. We see by wisdom, kwa kupitia hekima. Tunamwona Solomon. Solomon aliuliza Mungu, alimuuliza nini unataka nikupatie? Tunaona hakuna kitu kingine Solomon aliambia Mungu. Alimwambia hata utajiri sitaki, nataka tu hekima. Hallelujah. He knew the secret of wisdom. If you know the secret of wisdom, you can reign. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na kupitia First Kings, go and read First Kings chapter 3 verse 16. Solomon wakati aliuliza hekima, tunaona ya kwamba Bwana akampatia hekima. Na wakati alimpatia hekima, ilikuwa hekima ya ajabu, ilikuwa hekima hata ilishangaisha watu dunia mzima, kwa sababu hekima ya Suleimani ilikuwa hekima ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Kwa ile hekima ndio tunataka maishani mwetu, na tunaona ya kwamba ukisoma hiyo story First Kings chapter 3 from verse 16, tunaona ile hekima ambayo ilikuwa na Suleiman. Suleiman wa mama wawili ambao walipata mtoto in the same time, na watu wa mama walikuwa prostitute. Na tunaona ya kwamba wakati walikuwa wamelala, mama mmoja akalalia mtoto wake. Bwana asifiwe. Katika ile hali akaamka. Wakati aliamka akabadilisha mtoto wake. Si mnajua hiyo story? Akambadilisha mtoto wake. Wakati walibadilisha mtoto wake, huyu anasema huyu amekufa sio wangu, huyu ako hai ndio wangu. Wakaenda kwa mfalme Suleimani. Na Suleimani alipoangalia wale wa mama, akajua hapa tu ni hekima. Haleluya. Ambia jirani yako tu hekima, wisdom. Na tunaona ya kwamba wakati walianza kuteta juu ya mtoto, Suleimani tu akasema, sasa huyu mtoto ndio kweli amekufa. Huyu mama anasema ni wangu, huyu mwingine anasema ni wangu, huyu mwingine anasema amekufa sio wangu, sio wangu. Wakaanza kubishana kwa sababu ya hekima, learning in wisdom. Hello? Take time to search. Yule mfalme aka take time to search. Akawaambia sasa tutafanya hivi, huyu mtoto aliyo hai, kwa sababu mnasema ni wa huyu ni wa huyu, leteni upanga tukate huyu mtoto mara mbili. Mara mbili. Hey, huyo mama mmoja mwenye mtoto sio wake akasema, panga iletwe, iletwe tukatanishe huyu mtoto, kila mtu ana nusu nusu. Ali search for wisdom. Akasema, ule mama mwenye mtoto akasema, tafadhali mfalme, badala ya kukata ule mtoto mara mbili, afadhali mimi nimekubali mpatie ule mtoto. Mfalme kwa sababu ya hekima, ali search for wisdom, for ideas, for new ideas. Akasema huyu ndio mwenye mtoto. Ule mtoto, mama mwenye anasema mtoto asiuawe, huyo ndio mama mwenye mtoto. That is great ideas, great wisdom, learning in wisdom. So we need to desire and seek after the wisdom of God. Kwa hivyo lazima udesire before the end of this year. Tell God, I need to take time to search you, Lord. I need to take time in your wisdom. Nataka ile hekima. Nataka kutafuta uso wako. Nataka Bwana great ideas. Sitakaa tu hivi. Sitakuwa katika hii situation. Bwana, nataka hekima yako. Uniondoe katika huu mlima. Bwana, nataka kukutazama. Nataka kuangalia Bwana. Nahitaji hekima. Hallelujah. So when you seek for wisdom, God will give you the wisdom, his own wisdom. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Great wisdom. Angalia mtu kama Abrahamu. Abrahamu alikuwa amebarikiwa. Na kwa sababu alihitaji hekima, alikuwa obedient, alitaka hekima yake Bwana. Bwana anaenda pamoja na yeye, anapelekana na yeye, na mwishowe alienda mahali ambapo Bwana alitaka aende. Bwana Asifiwe sana. Angalia mtu kama Daudi, because he reigned in wisdom. Hata wakati alipuuzwa, mara mingi unapuuzagwa, mara mingi kwa jamii yenu unaonekana wewe ni kitu bure, lakini kwa hapa kukuambia ya kwamba when you reign in wisdom, they are going to respect you. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Daudi kalikuwa kakijana kadogo sana katika nyumba ya baba yake Jesse, na tunaona ya kwamba alirushwa aende akalishe kondoo, na kweli alitia akaenda kulisha kondoo. Lakini wakati priest Samuel alipoingia katika nyumba ya Jesse, akatafuta kile ambacho Bwana alikuwa anataka kutafuta, kuanoint mfalme. Ana baba yake Jesse angeangalia misuli, angeangalia vile mtu wako. Huyo Samueli aliangalia misuli mpaka hakuna anointing ilikuwa inawamwagikia. Lakini wakati alimuuliza kuna mwingine ambaye amebaki, akasema tu kale kakijana tu kadogo kako tu kanaenda kulisha. Akaambiwa ita ule mtoto, akaja. Wakati alikuja anointing ikamwangukia. Hallelujah. When you reign in wisdom, doesn't matter where you are. When you reign in wisdom, doesn't matter what you are passing through. When you reign in wisdom, hallelujah, God knows where you are. He knows what you are passing through. Kwa hivyo wakati Daudi alijua siri na akakuja akakumbuka, na alipokumbuka akajua kweli Mungu amenianoint, na akarudi bado kulisha. Na tunaona wakati vita ilikuja, hey, Goliathi ndio amesumbua wana wa Israeli. Wanasema yule mtu ambaye atakayetuletea kichwa cha hii jitu nasi tutampatia. Huyo ni Saulo anasema. Tunaona David, because he was walking in the wisdom, he was learning in God's wisdom. Akasema mimi nitapelekea ndugu zangu chakula. Brother zake wale wakubwa, unajua kwa familia hakukosani kibere, hakukosani mtu kibere ama ni aje? Katika jamii yenu unajua mtu kibere ni nani? Hakukosani mtu kibere kwa jamii. Tunaona Daudi kanakimbia, kanakuta watu wanaangaliana. Jitu ndio lile limejijaza, limejijaza. Naye Daudi anaangalia, anasikia vibaya. Ndugu yake anamwambia wewe na wewe rudi na huku nyuma. Nini wewe ni wa kibere sana? Nini unataka wewe sasa utagongwa mara moja na hii jitu ukufe. Rudi. Akasema hapana, who is this man defiling the army of God? Hallelujah. He was full of wisdom. Hello. He was full of wisdom. And every time I see David, wakati Mungu alimpatia that new idea, because when you search for wisdom, when you search, the take time to search, akakaa akaangalia, mimi tu najua fea, najua tu kamawe. Daudi akachukua kafea, the learning in wisdom. Hakutaka kuiba vitu aliwekwa na mfalme. Hello? Hakutaka hizo vitu. Hakutaka hizo ngao, hakutaka hizo mshale. Hapana, alihitaji tu hekima yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Unahitaji tu hekima ya kuwa hiyo kitu. Haleluya. Unahitaji tu hekima. Just one word to speak in your life and that giant will die in Jesus' name. Praise the name of Jesus. Akawa na hekima, akasema mimi tu najua tu fea, najua tu kamawe, mimi tu najua tu kukamawe, sijui hizo vitu zingine. Akasema reigning in wisdom in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pap! Hallelujah. Jitu likakufa. Bwana asifiwe sana. Because David was learning in wisdom. Number 3, how to learn in wisdom. You need a strong heart. You need a strong heart. So after getting these new ideas, good ideas will determine a strong heart. Unatakikana uwe na roho, roho ngumu, roho ngumu. Ideas ambazo zinakuja, challenges ambazo zinakuja katika maisha yako, inahitaji roho ngumu. Tambia jirani yako, strong heart. Praise the name of Jesus. So when you have that new idea in your life, there is that strong heart. And you must have an inner drive. Kuna kitu ambayo inakusukuma kwa sababu there is that inner drive. Kitu inakusukumilia katika ile hekima. Kuna kitu inakupush, inakwambia you have to push, you have to push. You need a strong Kwa hivyo reigning in wisdom, unahitaji moyo ambao uko na nguvu. Haleluya. Na hapo ndo tumeona example ya Daudi. Na tukaona Daudi alikuwa na moyo, a strong heart. Kabisa, kama angekuwa na strong heart, hangeweza kupigana ile vita. Kuna vita zingine ambazo unakutana nazo, lazima uambie Bwana, I need to reign in wisdom, na nahitaji roho ngumu, roho kubwa. Unahitaji roho kubwa ndio uweze kupigana hilo jitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unahitaji roho ngumu. Na hapa ndio wakati unafika, don't look at a people's opinion. Usiangalie mawazo ya watu, usiangalie mawaidha ya watu. Carry the mentality in yourself. Take young, stand by yourself. Stand strong. Pigana vita. Bwana akiwa upande wako anakupigania. Lazima uwe mtu wa kupigana vita peke yake. Usimame na neno la Bwana. Na unaposimama na neno la Bwana ni kwamba Mungu anaangalia roho ambayo iko na nguvu. Haleluya. Roho ambayo iko na nguvu. Na wakati uko na nguvu, kuna kitu ambayo inakudrive, kuna kitu inakupush to reach your destiny. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisa oye. Bwana asifiwe. Apige amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So you need a strong heart for you to reign in wisdom. Sio roho nyepesi, sio roho ya kusema nimeshindwa. Unahitaji roho ya kusimama katika majaribu, unahitaji roho ya kusimama katika dhiki, unahitaji roho ya kusimama katika any circumstances in your life. You need a strong heart. Hallelujah. Kwa hivyo lazima usimame, kwa sababu wewe sio wa kushindwa. You will do all those things through Christ who strengthens you. Hallelujah. So stand still and declare the deliverance of the Lord. Simama na uambie Bwana, nitaenda, nitasimama, I'm going to reign. Kiswahili, I'm going to reign. Nitatawala. Nitatawala na hekima yake Bwana. Nitatawala hii jamii na hekima yake Bwana. Nitatawala hii biashara na hekima yake Bwana. Sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu zake Bwana kupitia hekima. Hallelujah. We need the wisdom of God into our lives. Tunahitaji hekima. Na wakati unahitaji hekima, uko na the fear of the Lord. Hallelujah. You have the fear of the Lord in you. You have time to search. And also, you need a strong heart. And when you do all these three things, I am telling you, you are going to overcome. Whichever fear you are in, you are going to overcome. Whatever circumstances you are in, when you reign in your wisdom, use the wisdom of God, you shall overcome. Declare together with me, I shall overcome every fear in my life. In Jesus' name, I declare, I shall reign in wisdom in Jesus' name. Hallelujah. So when you know the secret of reigning in the fear of God, when you know the secret of reigning, the Bible tells us in Proverbs chapter 9, Proverbs chapter 9 verse 10, the Bible tells us, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy is understanding. For by me that thy days shall be multiplied. When you have the wisdom of God, your days shall be multiplied. Hallelujah. That is Proverbs chapter 9, verse 11. For by me thy days shall be multiplied, and the years of thy life shall be increased. So that is another thing. When you walk in wisdom, when you reign in wisdom, the Bible is telling us that our days shall be multiplied, and the years of thy life shall be increased. Hallelujah. If thou be wise, thou shalt be wise for thyself. But if thou scornest, thou alone shalt bear it. Praise the name of the Lord. So we need the wisdom of God. We need to reign in wisdom. Lazima tutawale. Ambia jirani yako, lazima nitawale na hekima. Mwambie lazima nitawale na hekima. Unapotawala na hekima kuna faida. Faida ya kutawala na hekima.
Tumeona tuna faida ya kwamba siku zako zinaongezeka, maisha yako inaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo haijalishi ile hali uko siku ya leo, haijalishi ugonjwa ambao uko katika mwili wako, haijalishi chochote ambacho unapitia. Siku ya leo nimekuja kukutangazia ya kwamba tawala na hekima. Haleluya! Tawala na hekima. Unapotawala na hekima, maisha yako inabadilika katika jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja kwa sababu ya hilo neno la Bwana. Tulitafakari lile neno na najua maisha yetu itabadilika kwa jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante Mungu. Ni asante Baba kwa neno lako kutawala Baba na hekima yako. Ni asante Jehova kwa kuwa Baba umetufundisha kukuhofu, kukuheshimu Baba, kuendelea Baba kuweka uhusiano wetu na wewe katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Baba tunaomba ya kwamba tupate wakati Baba ya kusaa kutafuta Baba hekima yako Jehova katika jina la Yesu. Baba tunaomba hekima yako Mungu, ambayo hekima ulimpatia Daudi, hekima Baba uliyompatia Isaka, hekima Baba uliyompatia Suleimani. Tunaomba Baba hiyo hekima juu ya maisha yetu, na najua ya kwamba Baba tunaposimama na neno lako maisha yetu inabadilika katika jina la Yesu. Baba tawala maisha mwetu na hekima Baba. Naomba Baba kutawala Jehova, na tunapotawala Baba na hekima yako Jehova Mungu, neno lako limetuambia kwamba tutakuwa Baba na new ideas into our lives katika jina la Yesu. How I pray, my Father, that this one is bringing transformation into our lives, oh my Father. And I declare, God, in Jesus' name, we shall overcome in the name of Jesus Christ. Thank you, Father, for giving us a strong heart, to my Father, a strong heart, my God, that Jehovah not going to be defeated. We are more than conquerors in Christ Jesus. And we declare, Lord, we shall make it in life. We shall make it, to my Father, in the name of Jesus. We are strong, my God. And we declare this morning, my Father, we shall serve you all the days of our lives. We thank you, Father, for the benefit of reigning God in wisdom, that God, you are going to multiply our days, oh my Father. You are going to increase our life, oh my God, in the name of Jesus. Increase to us wisdom of God. Increase to us wisdom. Increase to us, Jehovah God, that my God may reign in your wisdom in the name of the Lord. Thank you, Father, for the great ideas that God you are bringing to our minds, oh my Father. Ideas, Father, to flourish. Ideas, Father, to multiply. Ideas, Father, to increase in the name of Jesus. Great ideas, Lord, into our lives in the mighty name of Jesus. We thank you, we worship and we honor your name. Be glorified, be exalted, oh my God. We love and we honor your name. Thank you, Father, for our viewers there, wherever they are. We bless them, Jehovah. And I declare this morning that they are going to reign in wisdom in the name of Jesus. In whatever situations they are in, oh my God, I declare they shall reign in your wisdom, my Father, and they shall overcome in the mighty name of Jesus. We bless and we honor your name, for it is in Jesus' name we pray and give thanks. Say amen. Sema amina.